Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Leo tunaangazia ufadhili wa masomo. Juma zima tumesikia kuhusu watoto wengi ambao hawajaweza kuingia shuleni kutokana na ukosefu wa karo. Ndiposa tunauliza inawezekana vipi ilhali kuna fedha zinazotengewa ufadhili wa masomo au walengwa hawafikiwi? Na ndiposa labda turudi na Mheshimiwa Mbunge George Kariuki. Shukran sana kwa kuungana nasi. Mnapoketi kama kamati ya bunge ambayo inahusika na masuala ya CDF na mnahusika hasa na majukumu gani, na mnaona kwamba fedha zinazotengewa hasa ufadhili wa masomo zinatumika jinsi ambavyo inastahili?
Asante sana Zubaida. Nashukuru kwa kunialika kwa hii show. Nimechelewa kidogo, lakini nashukuru kuwa pamoja nanyi na nitaweza kuchangia vile tunatumia hizi pesa kama kamati ya CDF. Kila eneo la bunge liko na kamati ambayo huwa inashughulikia maneno ya masomo, sana sana kumanage CDF fund, NGCDF kama tunavyoita siku hizi, na hiyo kamati huwa inatenga pesa kiwango cha 35% ya allocation ya CDF. Tuseme kama mwaka uliopita, last financial year, tulipatiwa 137 million ya CDF per constituency, na kila eneo likatenga percentage ile kamati ilikubaliana. Na kama kamati ya constituency ya Ndia tuliweza kupeana milioni 30 ambazo kila sub tunaita sub not sub county, area dogo, kila area tunawapatia kamati dogo, na hiyo kamati dogo inaangalia kila mwanafunzi ambaye ako na needs za muhimu zaidi.
Lakini wewe binafsi kama mbunge unaridhika na jinsi fedha hizo zinatumiwa?
Kuna wale watoto
Unaona kweli zinawafikia walengwa? Kwa sababu kuna madai ambayo yamekuwepo kwamba kuna watu ambao wanapokea fedha hizo ilhali wao hawana mahitaji yoyote. Kuna wengine wanasemekana kwamba hata watoto wa wabunge wanapewa pesa hizo na yule mtoto kutoka familia maskini anakosa pesa hizo. Wewe kama mbunge unaridhika? Unaona kweli wale walengwa wanafaidika na pesa hizi?
katika eneo langu la bunge nimeridhika kwa sababu hatukubali mwenye ako na uwezo kupatiwa hiyo pesa. Tunaangalia kupitia kwa sub chief, tunatumia kamati ambayo iko na watu wa kanisa ama wanini wa msikiti, mahali tuko na msikiti. Tunaangalia tunatumia wale watu tunajua jamii inaamini ndio waweze kutusaidia kuangalia wale watoto yatima, wale watoto wametoka kwa zile vijiji ambazo hazina uwezo wa kuinua jamii. Sasa hao ndio huwa tunawapea kipaumbele. Si kusema hao wengine tunawanyima kabisa,
Naam. Hebu turudi kwa
tunawapea lakini hatuwapei kiwango kubwa kama vile tunapea wale watoto ambao wametoka kwa jamii maskini kabisa.
Naona Beki bado anahitaji kupokea maoni zaidi kutoka kwa Wakenya, lakini kabla tuende kwa Beki, Bwana Mwangi, katika Wings to Fly ni mikakati gani ambayo huwa mnaitumia kutambua yule mwenye mahitaji? Kwa sababu umetueleza mwaka huu mlikuwa mmepokea takriban watoto 114,000, lakini mlikuwa na nafasi 10,000 peke yake. Kwa hivyo ni mikakati gani ambayo huwa mnatumia kuamua huyu ndiye atafaidika na msaada huo ama ufadhili huo anaupokea kwa kiwango gani na kwa muda gani?
Asante sana. Kwa mipangilio ile tuko nayo ni kuhakikisha kwanza ile jamii ama community kwa kila branch ndio tunapatia, inaitwa Community Selection Board, na hiyo selection board tunaipatia ile application zote ambazo tumepokea kwa tawi la Equity, alafu tunawapatia zile scholarship wametegewa. Na kwa hivyo jukumu inakuwa ya community board kuangalia watoto wote ambao wame apply scholarship Na kuhakikisha wamefanya interviews za wale wameapply, wametembelea majumbani yao kuhakikisha yale ambao watoto wamesema ni ya kweli. Alafu mwishowe wanaamua ni watoto gani ambao wanahitaji zaidi. Lakini kuna kwa hiyo mipangilio tunasema mtoto ambaye anastahili kusaidiwa ni mtoto ambaye ameonyesha bidii yake ya kuhakikisha amefanya vizuri kwa masomo. Kwa hivyo tunaanzia watoto ambao wamefaulu na kupata alama 350 kwenda juu. Ukiangalia kama mwaka huu ilikuwa shida kubwa sana kwa community board kwa sababu kwa kila watoto 11 ambao walikuwa wameuliza nafasi, tulikuwa tuna scholarship ya mtu mmoja. Kwa hivyo inakuwa jukumu kubwa zaidi. La pili ni tawi la Equity ambao linadhamini hiyo community board, linahakikisha na kutembelea kule nyumbani kuhakikisha mipangilio ya visiting iko sawa, inahakikisha community ina support. Alafu baada ya kuamua ni kina nani, ni watoto gani ambao watapata nafasi, then wao wanachukuliwa na tawi hilo kuhakikisha mipangilio ya kuenda shule iko sawa. Kama tulivyoona na yule mtoto ambaye alipeleka kuku, tulionelea ni vizuri kuhakikisha mahitaji yote ya mtoto ya kwenda shule yamepewa, tumeyafikiria. Na kwa hivyo scholarship ya Wings to Fly sio tu ya kulipa karo, inakuwa na transport ya huyo mtoto, inakuwa pocket money ya mtoto ambaye amedhaminiwa, na inakuwa na ile shopping ya mtoto. Kwa hivyo mahitaji yote ya mtoto inakuwa imegharimiwa na the Wings to Fly scholarship. Ukiangalia wakati ya watoto wote ambao wamedhaminiwa, kiwango cha 87% wanakuwa orphans. Kwa hivyo usipojali masilahi yao yote na mahitaji yao yote, mtoto atakuwa akipata shida akiwa kwa shule.
Naam. Na huwa ni mpaka amalize shule au kama ni msingi ni msingi, kama ni upili ni upili, au kama ni chuo kikuu, sijui kama mnatoa ufadhili au inakuwa vipi?
Tukichukua mtoto akiwa form 1, akifika form 4, wale ambao wamefanya mitihani vizuri na wamepata A+ wanakuja A score, wanakuja wanaingia mpango wa Equity Leadership Program, ambapo tunawapatia nafasi ya internship kufanya kazi kwa benki kabla ya kwenda university. Na hiyo internship inakuwa ni ya kulipwa, na ile malipo ya internship ambayo inawalipia karo ya university.
Naam. Naam.
Kiwango cha 10% ya wale wote wanakuja tunawatafutia scholarship, na hao ndio watoto unaona wakipata nafasi. Kama mwaka huu tulikuwa na watoto 118 ambao walipata international scholarship. Hiyo wanalipiwa kila kitu.
Naam, na tutarudi tena, tutauliza Bwana Yusuf na Mheshimiwa Kariuki watueleze katika mpango wa serikali wanawezesha vipi watoto kuendelea na masomo yao hata baada ya kukamilisha tuseme shule za msingi au za upili na baadaye kuingia katika vyuo vikuu. Na endapo na maswali yoyote tuelekezee. Namuona Rebecca yuko kule mitaani. Najua muda wa kafi unaelekea kukamilika. Rebecca, unaotangamana nao wanasemaje?
Masaa yanakwenda kweli. Kuna mkazi mmoja ambaye ningependa kuongea naye atuambie, atueleze maoni yake ni yepi kuhusiana na swala ambalo tunaongelea. Hivi sasa ukiangalia karo ya shule, wazazi wengi wamekuwa wakilalamika kwamba karo ya shule iko juu sana, na hasa msimu huu wa corona. Unafikiria ni mikakati ipi ambayo inaweza kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba watoto hawajakosa masomo kwa sababu ya karo?
Kwanza ningependa serikali ihakikishe kwamba wamegundua wale familia maskini, mtoto akiwa bado anasoma wajue huyu anatoka katika familia inajiweza ama haijiwezi, kama bado angali hawajafika katika hii mtihani wa kitaifa, kwa sababu wakiwa wamegundua mapema watakuwa wameweka mikakati ya kwamba akiwa amefanya vyema atakuwa ametambulika anatoka katika hali maskini, ndiposa atakuwa anaweza kusaidika mapema.
Kuliko hizi vitu yenye tunaona mtoto anaenda na kuku shule ndiposa aweze kujisaidia. Wakati mtu anaanza kuangaziwa ndio mtu anajitokeza anamfadhili. Mikakati inafaa mtu wa serikali yenyewe ishughulike, ichukue hatua mapema kabla mtu hajatokea kwanza akiwa na shida. Ndio.
Kwa hivyo unasema ile assessment ifanyike pale, need assessment ifanyike kabla hata mtoto hajafikia kiwango cha kwenda shuleni.
Kabla tuseme kama kidato cha kwanza hivyo, mtoto anafaa kuwa amegundua huyu mzazi anajiweza kivipi kabla afike pale kidato cha nne.
Kidato cha kwanza, kunradhi.
Anafaa wakati anafanya mtihani akiwa amepasi, basi anaweza kwenda university akiwa amefanya mikakati ikiwa pale chini. Si kwanza mtu akuja aanze kwanza amelemewa, ndio serikali inajitoa sasa, anataka kujisaidia, ama mtu anajitoa kufadhili. Wengine unajua anataka tu kujionyesha, anasaidia, na serikali iko pale inafaa ifanye kazi yake. Sisi kama wananchi, hiyo ndio kilio chetu.
Wewe kama umewahi kuhitaji ufadhili wa kwenda shuleni na kama ulitafuta ulipata?
Mimi nilihitaji msaada, nilikuwa kwa shule, nilipasi nikaitwa Kabiyet Boys na sikupata ufadhili. Sikuenda shule kwa sababu nilikuwa nahitaji hiyo basari, nani anganipa? Unakuta tunakaa labda kama ni tuseme kama ni huko Kapsabet. Kapsabet unakuta kuna kama tribe Waluhya wako pale, Kisii wako pale, Kikuyu na wale wa Kalenjin. So unakuta yule ambaye anasimamia basari ni kabila fulani, anaanza kuangalia ikiwa jina lako si la kabila hilo, huwezi pata ufadhili. So mi niliitwa shule mzuri na sikuweza kuenda kwa sababu nilikosa basari.
Ulienda kwa shule ambayo si ile ambayo ulitaka kwenda?
Ndio, kwa sababu ya ile mambo kama viongozi wetu saa zingine wanaangalia, wanabagua. Wengine wanapatia jamii yao, wengine wanapatia ukoo yao, na wengine wanajiweza na wanapatiwa hiyo basari. So unaona kuna wale jamii maskini hawezi kusoma. Yeah.
Na ilhali wanahitaji. Asante sana kwa maoni yako.
Wanahitaji.
Zubeda, basi umemsikia mkazi huo wa Nairobi anasema ya kwamba kunafaa kuwa na ile need assessment ifanyike, manake mwalimu anaweza kujua, anaweza angalia ile pattern ambayo mtoto analipa school fees, ile pattern ambayo mtoto ameweza kusoma nayo, ajue kwamba huyu mtoto anatoka kwa familia ambayo ijiwezi. Ndiposa atakapofika kidato cha 8 na anahitaji ufadhili wa kuelekea kidato cha kwanza, basi inakuwa rahisi. Darasa la 8 kutaka ufadhili wa kidato cha kwanza itakuwa rahisi.
Naam.
Zubeda, kwako.
Asante, asante sana kwa kauli hiyo, na labda ndio nitarudi nayo kwa Bwana Yusuf kwa sababu tumeelezwa kuhusu ule mpango ambao unafanyika katika mashirika ya kibinafsi mfano kama vile Equity. Yusuf, katika mpango huu wa serikali huwa unafanyika vipi? Mwanafunzi akituma ombi, akichukua ile fomu ajaze, tuseme amefaulu kupata pesa. Je, pesa hizo zitamwezesha kufikia kiwango gani? Ama ni mhula mmoja kisha atahitajika kujaza tena mhula mwingine, au itampeleka hadi amalize shule? Mpango wenyewe huo unafanyika vipi? Kwa sababu mara nyingi tunaona wengi wanasema hata huwa kuna mapendeleo sana, unaona watoto wanaohitaji hawafaidiki. Je, huwa haswa kunafanyikaje?
Niseme kwamba masikitiko kusikia kwamba kuna mtu alibaguliwa mahali, lakini nataka kusema kwamba katika structure yetu ya National Government CDF, kila eneo bunge iko na bursary committee ambayo afisa wa elimu katika eneo bunge hilo au katika sub county hiyo anaketi pale, maafisa wanne wa National Government CDF wanaketi pale, na pia washikadau wengine ambao wanaweza kuwa na umuhimu wanahusishwa pale, na tunahakikisha kwamba hata ukiangalia katika architecture ya kamati zetu za National Government CDF zinahitaji kwamba ziwe na mtu katika kutoka kila eneo, kila ward, kila sublocation iko na mwakilishi, na kwa mujibu wa katiba hata zile jamii ndogo ndogo kama the minorities katika eneo bunge anahitajika wawe na mwakilishi wao katika kamati ya National Government CDF.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni mikakati imewekwa kuhakikisha kwamba hakuna ubaguzi.
Mm.
Lakini niseme kwamba sera ambayo tunatoa, maanake sisi katika bodi ya kitaifa tunatoa mwongozo, tunatoa mwelekezo kwa maeneo bunge, njia ambayo watakaofuata, lakini pia tunahimiza ubunifu, innovativeness. Maanake huwezi toa sera moja ya maeneo bunge 290 kwa sababu kila eneo bunge lina tofauti zake na jamii tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunawapa pia uhuru kidogo Wa kufuata huu mwongozo wetu, lakini wakiongeza ubunifu wao kuhakikisha kwamba jamii za kule kwao vile wanavyohusiana wanaweza pia kufaidika. Kwa hivyo structure yetu inapinga ubaguzi na kuhakikisha kwamba kila mtu anapata. La pili ni kusema kwamba vile maeneo bunge katika kamati zao wanagawanya hela za basari kila mwaka, kuna hela ambazo hutengwa kwa wanafunzi wa shule za sekondari, wanafunzi wa tertiary kama vyuo vingine kama vya kiufundi, vyuo vikuu, na hata katika maeneo fulani ambao huwa inabidi watoto katika shule za msingi, hasa katika maeneo kame ambao watoto wa shule za msingi pia huenda katika shule za mabweni, huko pia huwa tunawahimiza waweze kutoa basari. Kwa hivyo tuko na mpangilio huo, na wakati tunaidhinisha mapendekezo au maombi ya basari kutoka kwa maeneo bunge, tunahakikisha kwamba tukitoa hizo hela, hiyo idhini inatenganisha hizo hela kuhakikisha kwamba ule mtoto ambaye amemaliza kidato cha nne na anataka kwenda labda college, pia kuna kiwango kimetengwa kwa ajili yao.
Na ndiposa nauliza, mtu akijaza fomu mara ya kwanza atahitajika kujaza tena, au sasa system imemtambua kwamba huyu ni mhitaji, atasomeshwa kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, na akihitaji kuingia chuo anuai bado atasaidiwa, au unahitajika kujaza fomu kila wakati?
Tunahimiza kwa sababu maombi, kuna watoto wa tofauti vile nilivyosema. Himizo letu ni kwamba mtoto akishachukuliwa na mtoto ni maskini, hasa wale ambao ni maskini zaidi, ambao lazima ashikwe mkono ili aweze, mtoto ambaye hana njia nyingine yote, hiyo tunahimiza kwamba huyo ashikwe mkono hadi kileleni.
Lakini hilo halifanyiki.
Linafanyika kwa sababu tunapata ripoti kila mwaka.
Naam.
Tunapata ripoti na kutoka kwa maeneo bunge, na huwa tunafuatilizia kuhakikisha kwamba hizo sera zinafuatiliziwa.
Mheshimiwa, tunapoangalia taarifa juma hili zimesheheni visa vya kina mama wakilia wakisema sasa mtoto ndiye huyo ameitwa shuleni, sina pesa za kumpeleka. Iwapo mikakati ambayo imewekwa inafuatiliwa jinsi ambavyo inastahili na walengwa ndio wanapewa ufadhili huo, inakuwaje basi kwamba bado kuna watu wengi sana wako kule nje? Kuna mapungufu gani au ni changamoto gani ambazo zinawazuia wale watoto kuendelea na masomo kwa kigezo kwamba hawawezi kupata pesa za kuendelea na masomo?
Asante. Tuko na challenges kadhaa kwa hii fund ya CDF, hasa kwa bursary. Ya kwanza, tukisema tujaze forms kama vile Bwana Yusuf amesema, unakuta kuna wengine hawatajua kuna hizo forms zinajazwa. Huwa tuna advertise kwa makanisa, kwa redio na kwa njia zozote ambazo tunaweza fikia watu wetu, lakini kuna wale hawata kwa sababu moja ama ingine hawatapata hiyo ujumbe ama hiyo information. Kwa hivyo akikosa kujaza form na hii act ama sheria inasema lazima ujaze form ndio upate pesa, hatutaweza kukupea pesa na hatutaweza kujua shida yako. Na tukifunga kupeana forms sasa tumefunga hiyo chapter. Ni vizuri maybe tuwe na system ya kuangalia wale watoto wametoka shule, kwa sababu sasa tuko na hii program ya serikali ya 100% ndio tuwe na list ya wale watoto wametoka na wanaenda tuseme kutoka msingi kuenda secondary, tujue vile tuta transition na wao, hiyo data ikue na sisi ofisi zetu za CDF, ndio tuweze kufuatilia vizuri bila kuhitaji mzazi kuja kujaza form. Na tudeal na mwalimu wa secondary ndio atuambie kama mtoto amehama shule, msitume pesa yake hapa, amehama. Tuwe tuna update hiyo nini mpangilio, kwa sababu tukisema lazima wazazi wakuje kwa chief wajaze forms, hiyo naona kama ni mpangilio imepitwa na wakati kidogo. Ingekuwa vizuri to deal na msingi Kwenda secondary, kwenda university, ndio iwe mpango inafuatana vizuri.
Naam, kwa sababu kuna naam.
Ya pili niseme maybe ya pili niseme tuwe tuna take advantage ya ile era tuko ya digital, to digitalize system yetu ya bursary. Hiyo hapo naona tunaweza, ni kitu tunaweza fanya, na kwa sababu niko kwa komiti ya CDF sitaki kusema hiyo kitu inaweza fanywa na watu wengine, na tuko na Bwana Buno na ni mkakamavu kabisa, anajua kazi yake. Maybe hiyo ni challenge tunaweza angalia, lakini kabla tufike hapo, ningetaka kusema wale wote wanataka bursary, kuna wengi hawajui kuna forms zinajazwa, so unakuta wanakuja wakati hata pesa zimeisha, na hii pesa huwa inakuja kila mwaka mara moja, ikiisha imeisha, na hatutaweza kusaidia huyo mzazi. Mwisho niseme hii pesa ya tunapatiwa ya bursary inatakiwa kuangalia sana wale watoto hawana njia ya kujisaidia, lakini hata wengine tusiwatupe nje, kwa sababu kuna mwingine ataweza kutoa kiasi fulani, lakini hataweza kumalizia pesa yote.
Naam,
Tuko na changamoto.
na labda hapo ndio ningetaka kuelewa, kwa sababu labda hata Bwana Yusuf anaweza kuchangia kwa hili, kwa sababu swala ambalo linajitokeza pale tuliona mpangilio ambao unatumika na Equity na mashirika mengine kwamba tulikuwa na nafasi hizi, kwa hivyo tutasaidia hawa watoto hadi wafikie kiwango fulani.
Yeah.
Kama mpango wa serikali kwa mfano, huwa mnapokea maombi kama mangapi kwa mwaka, nafasi huwa ni ngapi? Kwa sababu swali ambalo linajitokeza, iweje kwamba tunataka kufadhili watoto 300,000 lakini kila mtoto labda apate shilingi 2,000, 3,000, anaona kwamba hazitamsaidia. Iweje kwamba tusichukue watoto hata kama ni 10,000 lakini wafadhiliwe hadi tamati, kusiwe kwamba anasoma elimu inakatizwa. Bwana Yusuf, na pia mheshimiwa akiendeleza hili, mpango wa serikali mnapokea nafasi kama ngapi na mnafadhili watoto kama wangapi na shilingi ngapi?
Niseme kwamba kiwango hutegemea na shule ambao mwanafunzi ameitwa. Kwa mfano, kupitia kwa mpangilio wa National Government CDF tumeweza kuanzisha shule nyingi sana za day ambazo wanafunzi husoma kutoka nyumbani na mahitaji yao ni kidogo sana. Kiwango kikubwa cha karo yao inalipwa na serikali, lakini kuna mahitaji kidogo kidogo kama usafiri, vyakula na mambo kama hayo. Kwa hivyo wale wanahitaji kiwango kidogo, hata 4,000 inaweza kuwatosha au 3,000 kulingana na pale. Lakini mwanafunzi ambaye ameenda shule kwa mfano ya extra county anahitaji kusaidiwa zaidi, na vile nilivyosema ni kwamba kamati zetu zimeunda mbinu ya kuweza kuwachuja wale watoto. Kama karo ni shilingi kwa mfano 40,000 ya mwaka mzima, unaangalia mtoto anahitaji kulipia 40,000 au labda anahitaji kusombezwa kidogo tu, alipiwe shilingi 15,000 na asonge mbele. Katika mwongozo wetu kama bodi ya kitaifa tunasema kwamba mwanafunzi alipiwe kiwango ambacho kitamwezesha kwenda akamilishe masomo. Kwamba kama mwanafunzi anahitaji shilingi 15,000 asaidiwe kiwango hicho. Lakini ni changamoto kwa sababu vile tulivyosema ni hela ni kidogo, na kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba hicho kiwango ambacho kinatengwa na kila eneo bunge kinatumika kwa njia ambayo inasongeza masomo mbele ya wanafunzi.
Naam. Mtazamaji, tungependa kusikia kutoka kwako. Namwona Rebeka tayari ameanza kudurusu mitandao kujua unasema nini. Tumekuuliza wewe binafsi, umewahi kutafuta ufadhili wa masomo wa serikali na ulifaulu? Tutumie kauli zako, na unadhani ni mikakati gani ambayo inaweza kutumiwa kuhakikisha hakuna mtoto anayekosa kuendelea na masomo kutokana na ukosefu wa karo? Tuingie madukani, tunarudi na mingi zaidi na kusihi usiondoke.